E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo hapa na mama ambaye kidogo amefumaniwa akiwa na mchungaji kijana. Yule mchungaji amekamatwa akiwa anatoka na huyu mama. Kwa bahati mbaya aliyowafumania ni nani? Ni mke wa mchungaji na sisi tumemkalili jina, kumbe yule mama anaitwa Mama Musa na mchungaji mwenyewe anaitwa Baba Musa. Sasa tuko tuwafahamu, lakini bahati mbaya tukasema hatuwezi kuondoka bila kuongea na huyu mama muhusika mkuu ambaye amefumaniwa. Mama, habari ya saizi?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Habari ya maisha?
Tunashukuru Mungu, maisha yanaenda.
Uko poa?
Niko
Pole na hongera.
kawaida tu.
Mama, tumeona ukiwa na kijana bana. Kidogo tupe sifa ya kijana. Sifa ya kijana yule ni ipi labda ambayo imesababisha wewe mpaka ukafikia hatua ya kusema yes, yule anafaa kuwa na mimi?
Sema ukweli, kijana fundi. Kijana anaweza.
Au sio?
Kijana iko vizuri.
Mlijuana juana vipi labda na kijana mpaka ikafikia hatua ya wewe kutembea naye?
Kanisani kwenye maombi, nilikuwa naenda kwenye maombi, mchungaji akanielewa, na mimi nikaa sina jinsi nifanyeje.
Kati yako wewe na yeye ni nani aliyemwanza mwenzake?
Kusema ukweli mimi bwana nilimpenda siku nyingi mchungaji. Nilimpenda siku nyingi, nikawa sina jinsi. Nikatuma voice zangu, mchungaji akanielewa na mimi mwenyewe nimemuelewa, basi ndo kama hivi tulivyofumaniwa.
Labda kidogo unaweza ukatuambia ulitumia njia ipi kumpata?
Unajua mimi mtu mzima na mitego yangu nilimuonyesha mchungaji, mchungaji akanielewa. Nikawa sina jinsi.
Ipi mitego? Kidogo unaweza ukatuambia bana, mimi nifanye hivi na hivi na hivi.
Nilimlembulia mchungaji vimeseji meseji vya mahaba, ndo hivyo tena.
Na hatimaye mkayajenga.
Ndo ikawa hivyo, tukajenga ndo hivyo mpaka tukafumaniwa.
Kidogo sasa hatujui, labda unaweza ukatuambia hii ni mara ngapi mnakutana na mchungaji, au ndo mara ya kwanza na mnafumaniwa kwa mara ya kwanza?
Sema kweli mara nyingi tumekutana, yani si chini ya mara 4 au mara 5 au mara 6 na mchungaji. Sema tu leo ndo limeamua kutokea, lakini sisi sio wageni na mchungaji.
Kwa mlishazoea.
Tumeshazoeana na mchungaji.
Mke wake tumesikia akiwa analalamika kwamba unaenda kwake unaulizia mamchungaji mamchungaji mamchungaji. Vipi, ni kweli ulikuwa unaenda kwake unaulizia mchungaji mchungaji mchungaji?
Kusema kweli nilikuwa naenda kwake.
Ulikuwa unaenda kwa lengo lipi kweli, kuomba au ni kama hivyo ilivyotokea?
Maombi, na siku nyingine nilikuwa sijamuona, lazima niende nikajifanya napita pale kwa mama mchungaji kwema, kwa sababu sio wamama tunakutanaga hata kwenye vikao vyetu vya kanisani vya wamama.
Kwa hiyo sio kila ukienda nyumbani ulikuwa unaenda kwa lengo la kumtaka mchungaji. Saa nyingine ni kazi.
Saa nyingine kazi na saa nyingine kweli nilikuwa nisipomuona hata kanisani asipotokea nilikuwa lazima niende kwake.
Sasa hii umekamatwa saa hizi, mmekamatwa ukiwa unatoka na mchungaji. Leo imejulikana live. Leo imeonekana live kuwa unatembea na mchungaji, na by the way ni aibu. Vipi sasa kule kanisani endapo ikitokea waumini wenzio wakijua, utapata picha gani? Labda wewe kama wewe unajisikiaje?
Kwa jambo kama hili sio zuri, nitaona aibu ndio, lakini siachi kwenda kanisani, nitaonekanika kanisani kila Jumapili, vikao vya kina mama lazima niende, watu wataongea, mwisho wake watasahau. Yatapita tu.
Hauoni kama watakuwa wanakuchafua na pia wamechafua image ya mchungaji?
Mpaka wewe kuja ndugu mwandishi, pia najua kwamba mambo yatasambaa. Kwa hiyo sina jinsi. Kanisani lazima niende, nitaenda. Aibu ipo, lakini kanisani pia nitakuwepo.
Labda nikuulize swali, una mme?
Mi mume sina.
Tofauti na mme, labda mchepuko mwingine tofauti na mchungaji.
Nilikuwa naye tukagombana gombana, ndo nikaamua bora nijiweke kwa mchungaji.
Tumeona watu wamejaa sana nje wakiwa wanasema amezoea amezoea amezoea. Inaonekana kwamba hii ni tabia yako pia.
Hamna hata sio tabia yangu, ndo leo tu imeamua kunitokea kama hivi basi. Wala sio tabia yangu.
Watu wamekaa nje na watoto kule, unasikia kama watoto wanalia nini, watu wamejaa nje wanasikiliza nini kinachoendelea humu. Mama mchungaji ameamua kuaibisha siku ya leo.
Kwa tukio kama hili watu kujaa lazima, hawezi kukosa watu kujaa, watu kujaa ni lazima.
Tunaona mwenyewe hutaki kutoka nje, na ndio maana tukasema ngoja tu tufanye interview na wewe humu ndani. Sasa hatujui unasubiri watu watoke ndo na wewe utoke nje, Au inakuwa kwa vipi labda mama yetu?
Kutoka nitatoka, nitakaa ndani mpaka lini? Na siwezi, maana nitoke ndo nile. Kutoka lazima.
Na siku zote huwa mnakutana hapa wewe na mchungaji au mnakutania wapi?
Tuonani, tunakutaniaga huko basi tu. Leo imeamua kuja hapa na mimi mwenyewe nilimwambia usije, usije, akawa anang'ang'ania usije, usije, na anakuja tu kidogo dakika 5, nikamwambia usije. Ndio ikawa kama alotokea.
Da, bana mtazamaji, huyu ni mama ambaye amefumaniwa akiwa na mchungaji, lakini mama, kuna mtu anauliza swali anakuambia mbona yule mchungaji ni mdogo sana kwako, kwa nini?
Yaani mdogo umri yule. Yule mdogo umri tu. Lakini iko vizuri, kijana iko vizuri, kijana. Kijana anajituma. Kijana fundi.
Kwa hiyo umri sio kigezo.
Umri namba tu. Umri namba.
Mke wake mwenyewe pia amefikia hatua analalamika, anasema mume wangu nimekunyima nini? Umekosa nini kwangu? Wewe haya maneno kwako ulikuwa unayasikia na unapata picha gani?
So fundi yule, anizidi mimi, mi fundi. Mi fundi.
Kwa tuseme kwamba binti amejichanganya. Sasa inakuwaje? Tumeona leo umefumaniwa. Utaacha, utaamua kuachana naye mchungaji au ndo kwanza tunaweza kusema mahaba yamekolea sasa, ndo ya kwanza anaanza kukolea.
Na msimu wenyewe huwa mahaba ndindindi. Si itakuwaje? Tajitahidi kama nitaweza sawa, nisipoweza basi tutakuwa tunatoka tunaenda huko mbele, lakini kwa hapa tena
Kwa ila sio bahati mbaya kama mchungaji alivyokuwa analalamika, kwa sababu mchungaji mwenyewe anakuambia ni bahati mbaya, nilipitiwa, alikuwa na shida na kweli nilienda kumwombea, lakini ikatokea bahati mbaya.
kujitetea lazima. Hapo huwezi kusema kwamba ulifanya makusudi. Kwa kujitetea lazima, lazima ajitetee, na tushakutwa kujitetea lazima.
Kwa hiyo hata kwa maneno alikuwa anaongea mchungaji tunaweza kusema kwamba alikuwa anatudanganya.
Kwa lazima, yani utapofanya kosa kuomba msamaha ni lazima. Kwa hiyo lazima uombe msamaha kwa mkewe, na katika hali ile tulokutwa msamaha lazima kuomba.
Na nyie mmejichanganya kweli yani. Kwa hiyo mnaacha milango wazi. Yani unajiachia, yani hatujaelewa sababu ilikuwa nini mpaka mnaamua kufanya vile yani, au kwa sababu ni kwako.
Hatukujua kwamba yote yatatokea, kwa sababu sio mara ya kwanza au mara pili anakuja. Kwa hiyo tukajua kama vile anavyokujaga ndio itakavyokuwa, kumbe hamna.
Okay, poa mama yetu, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa kwa hiki kilichotokea na kwa hiki kinachoendelea kutokea, wewe unawaambia nini watazamaji?
Mtihani tu uliamua kunikuta siku ya leo kufumaniwa, na wakati ilikuwa so, yani sio kawaida iwe kama hivi, kwa sababu zote tunaonana, mbona tusifumani? Basi ukiona mpaka limekuwa hivi lilipangwa leo mimi kufumaniwa.
Okay, mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza exclusive yetu na mama hapa ambaye amekamatwa akiwa na mchungaji. Asante, sisi tutakujuza nini kinachoendelea. Endelea kuwa pamoja nasi.